Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Unapokuwa mahali popote unaona ishara ya Chadema kukubalika katika kiwango cha hali ya juu sana. Mimi na kwa utafiti wangu naweza nikasema Chadema inaweza ikawa inakubalika kwa takriban 80% plus katika taifa letu. Yaani maana yake katika watu 10, watu 8, hata waliomo ndani ya CCM kabisa, walioko serikalini, watu 8 wanaikubali Chadema. Sasa wastani ukiwa na watu milioni 5 mpaka 10, kwa sababu wakati wa Chadema ni msingi, kuna wakati ulikuwa na database. Database yetu ile ilipotea wakati ile tunaanzisha Join the Chain, nilitafuta ile database, lakini fikiri wakati huo Salum Mwalimu alisema kwamba ilipotea. Tulikuwa na members karibu milioni 5, milioni 7 ambao walikuwa kwenye Chadema ni msingi. Ukishakuwa na watu wanakuunga mkono, unakosaje pesa? Kwa ukubwa wa Chadema na uungwaji mkono wa Chadema, Chadema inatakiwa kukusanya milioni 200 ndani ya masaa yasiyozidi 4. Huu ni ukweli kabisa na lazima tuseme sana, kwa sababu tusiposema tunaweza tukawa tunafikiri safari itakuwa nyepesi, lakini safari itakuwa ngumu kweli. Ili kushinda urais wa nchi kama ya Tanzania, mgombea urais akiwa na minimum budget pamoja, yani toto pamoja na wabunge na madiwani, ukiniuliza mimi nitakwambia unahitaji kati ya bilioni 50 mpaka bilioni 100 ili muweze kushinda serikali. Ukiniuliza mimi nitakwambia mmehitaji kiasi hicho cha fedha kwa ajili. Alo, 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 Mwaipaya nasikika?
Unasikika vizuri, endelea mheshimiwa.
Okay, dakika moja, kuna mtu ananisumbua hapa. Actually anisumbui, ni wife wangu, ngoja nimwambie tu niko kwenye kikao. Dakika moja tu nimpigia, nimtumie message.
Okay, asante.
Okay, asante. Sasa nilikuwa nasema ili kushinda urais na kushinda wabunge na kushinda madiwani, ili muweze kushinda serikali, ili kuleta hayo baba, ili kuleta mabadiliko. Alo, alo,
Unasikika, karibu, endelea.
ili kuleta hayo mabadiliko ambayo tunayahitaji ni zaidi ya, yani zaidi, yani ili kuwa safe na kwamba kufanya hii kazi ya siasa kuwa repesi, kufanya logistic, kuwepo na communication nzuri, kuwepo na collection ya kata za kura, kuwepo na security ya kura, kuwepo na ukusanyaji wa matokeo, kuwepo na watu professional ambao wanalipwa, kuwepo na media, watu wa media, kuwepo na mambo mengi. Minimum budget pamoja na wabunge wengine kuvolunteer kwa fedha zao na madiwani na nini, unahitaji maybe 50 billion. Na kuna kipindi tumefanya analysis kwenye kamati kuu, hiyo ni amount tulisema kwamba if we can be able to raise this such amount of money, tunaweza tukawa na nafasi nzuri sana ya kufanya kusaidia kwa mfano wabunge maeneo mbalimbali, kwa sababu utakuwa na candidate wazuri, lakini wengine hawana financial capacity kubwa, ama wanatoka kwenye constituency ambazo haziwezi kuwa na msaada mkubwa sana kifedha. Kuna constituency ambazo ama kuna jamii ambazo unakwenda kugombania nafasi ya ubunge, labda kwenye ukoo wenu mzima, kimsingi unakuta labda pengine labda ni wewe peke yako labda ndio unaweza ukawa pengine hata una maisha bora kiasi, kwa hata kusema ile kupata family background, yani family backup, marafiki backup katika siasa zako inakuwa ni ngumu kweli. Sasa hawa huwezi kuwatemu ukaita ni wazembe, ni kwamba hawana privilege. Sasa privilege hizo lazima zitengenezwe na chama. Sasa tuna majimbo mengi nchi nzima. Hayo majimbo ukiyaweka wastani wa let's say kwamba mtasupport hayo majimbo, mtapeleka posters, mtahakikisha kwamba kuna mawakala, training zinafanyika, hiyo pesa niliwaambia inatakiwa. Sasa hatari yake ni nini?
Tunapokosa commitment ya kuchanga fedha na kuwa utamaduni wetu katika kuchanga fedha, na hili nitaliongea zaidi katika siku za hivi karibuni, na mimi nimepanga kuliongea. Unapokosa hiyo commitment, maana yake ni kwamba mnafanya mbio za sakafuni, kwa sababu hakuna namna mtaendesha siasa bila pesa. Mimi nimekugombania ubunge mara tatu. Mara ya kwanza mimi nilipata ubunge, nilipata kura 42,150 dhidi ya kura 44,000 nikiwa TLP. Ukiniuliza kwa nini nilishindwa ubunge, nitakwambia nilishindwa kuorganize mawakala, nilishindwa kuorganize mawakala, nilishindwa kufanya vitu vingi sana. Na unaweza ukaimagine pamoja na hivyo mimi nilipata kura 42,150 against CCM 44,000. Kimsingi ni kwamba mimi nilikuwa mbunge, na ndio maana hata kashfa ya kwamba niliuza ubunge kipindi kile ilikuwa rahisi, kwa sababu everybody, kila mtu alikuwa ananisapoti mimi, lakini nilishindwa kuorganize. Sasa kuna watu wengi ili washinde ubunge, washinde madiwani, itabidi wawe supported. Kwa utakuwa na watu wenye maarifa, utakuwa na watu wenye akili, utakuwa na watu wenye uwezo, utakuwa na watu wenye nia njema, lakini utakuwa na kikwazo cha pesa, kutakuwa na kikwazo cha pesa dhidi yao. Sasa taasisi hapo ndipo inapokuja na crowd fundraising kama hii ambayo tulianza Join the Chain. Sasa baadaye Join the Chain, na hii Tone ni Join the Chain, ni jina limebadilika tu, lakini ni msingi ni ule ule. Na this was my belief from the beginning kwamba chama cha siasa iliweka salama na kiwe safi na kiweze kufanya kazi zake vizuri, na mtu yoyote aweze kuwa kiongozi. Mtu yoyote aweze kuwa kiongozi na taasisi iweze kuwa na support nafasi yake kama kiongozi. Tunahitaji kuhamasishana katika crowd fundraising. Sasa shida iko wapi? Hatuna culture ya kuchanga. Hiyo culture haipo tu kwenye vyama vya siasa, hata katika maisha ya kawaida. Ni bahati mbaya hatukufundishwa charities, masuala ya charities majumbani. Kwa hatuna utamaduni wa kuchanga, lakini tuna utamaduni wa kuchanga katika mambo ambayo sio ya msingi. Mimi leo nikitaka kuoa, leo mimi nikasema nataka kuoa sasa hivi, nikasema nataka kuoa mimi nikafungua ile jamaa, nasema nikitaka, nimeshaoa mimi, natolea mfano tu, msije mkasema sasa mheshimiwa wewe utakuoa tena. Hapana, natolea mfano. Mimi nikitaka kuoa, cycle yangu, watu naofanya nao biashara, family friends, brother zangu, ndugu jamaa na marafiki, wanasiasa wenzangu wengine ambao tumefanya nao kazi bungeni pamoja, cycle yangu yote ile naweza nikatengeneza. Siku moja nilikuwa nafanya mahesabu, naweza nikatengeneza group la WhatsApp matatu, la family, la marafiki politician, na vile vile la wa marafiki wafanyabiashara ambao tunafanya nao mitikasi ya biashara, ambao labda hawatataka kuwa related kwenye masuala ya group la wanasiasa. Na uhakika naweza nikapata watu 50 wakanipa milioni 5 5 mpaka watu 100 wakanipa milioni 5 5 mpaka 10 kabisa. Na hii yani maana yake ni kwamba mimi nikisema naoa leo naweza nikaraise milioni 500, milioni 500 mpaka milioni 700, lakini mimi huyo huyo nikawafuata watu wale wale, ndio angalia hiyo mediocre thinking, nikawaambia kuna kazi ya kujenga demokrasia unaweza ukachukua muda mrefu sana kuraise hata milioni 10 mpaka milioni 20, kwa sababu watu hawana priority na mambo ya msingi. Na hii ndio kimekuwa kikwazo cha nchi hii, kwamba watu hawana priority na mambo ya msingi kabisa. Ndio sasa unaona tunatafuta pesa, hiki chama ambacho watu wamechukua riski kubwa sana. Leo tunavyoongea kuna vijana wengi hawawezi kurudi nyumbani. Na hatari zaidi ni kwamba naangalia hizi kesi zinazoendelea mikoa mbalimbali, watu wetu wanapewa kesi za ugaidi. Kuna vijana, kuna watu hawatakuja nyumbani, fear kwao imeongezeka. Mimi nimeishi exile, na nasema siku zote kwamba mimi niliondoka nchini nikakimbia, at least nilikuwa na fallback position yangu ilikuwa inaweza ikasettle maisha yangu kwa muda mrefu tu na shughuli zangu nyingine, lakini naweza nikaelewa watu ambao wako exile ambao walikuwa ni wanaharakati, sio wafanyabiashara, wana connection ya michongo ya biashara, hawafanyi chochote. Naweza ukaelewa hali yao sasa hivi ikoje, maanake hawatarajii kurudi. Kuna mtu yuko jela, kuna watu wengine leo wanakwenda wanakuwa wamelala magereza. Kuna watu leo wamelala magereza Mke wake anaenda kutiwa moyo na ndugu zake, alafu mke wake anauliza hiyo kesi aliyopewa maana yake nini? Anaambiwa kesi aliyopewa maana yake akikutwa na hatia ni either life sentence, kifungo cha maisha. Akitengenezewa hatia ya uongo na wakaithibitisha kwa uongo, anaweza akaenda kifungo cha maisha ma miaka 30 ama akakaa huko jela kabisa mpaka akafia jela. Kuna family leo usiku, sisi tunaongea kwa simu, mimi niko nyumbani, yeye mko wapi? Lakini kuna family leo usiku zina mioyo yao inawaka moto, watoto wake wanaumia, family ziko Australia. Yani leo kuna baba halali, kuna mama halali, kuna mzazi halali, kuna watu wamepay hiyo price, wamepay hiyo price kwa ajili ya nchi kwenda mbele. Lissu leo yuko magereza, amepay hiyo price nchi kwenda mbele. Kuna watu wanatembea ni kama unakuwa unawindwa kama vile ni panya kwa sababu ya kupigania haki. Alafu kuna wewe uko nyumbani, uko baa, uko sebleni, tunakuomba commitment ya mchango wako kila mara, unahisi tunakusumbua. Mimi jambo moja tunaliona kwamba kila mtu anayedharau wajibu huu kwa kiwango cha hali ya juu kabisa atalipa bei kubwa sana, atalipa bei kubwa kupita kiasi. Nchi inazidi kuharibika, demokrasia inazidi kufifia, watu wanaumizwa. Angalia hizo familia za watoto waliokuwa wameenda chuo. Kuna watoto sasa hivi maana yake future yao ya kusoma imepotea. Kuna mzazi leo anapata blood pressure. Mimi mama yangu alikuwa umi pressure kabisa katika maisha yake. Siku niliyokimbia nchi ndo siku alianza kuumwa pressure. Alianguka na mpaka leo tunapambana naye, kwenda naye hospitali mara kwa mara, ameingia kwenye medication za pressure kwa sababu ya mtoto. Sasa leo kuna watu mbalimbali wa vijana wadogo hawana kazi, wameriski, hawawezi kuajirika, wengine wamekimbia nchi kwa sababu ya struggle ya mageuzi ya nchi hii. Alafu wewe mama unanisikiliza, wewe baba, wewe kijana, wewe nani yule, wewe uko nyumbani, una hang kwenye stuli ndefu, mnafikiri huu wajibu hauwahusu, mnasema tuko nyuma yenu. Kuwa nyuma yetu sio jambo la msingi tena. Twendeni mbele pamoja, twendeni sambamba. Nyuma yetu mnafanya nini huko nyuma yetu? Twendeni mbele sambamba. Hii kazi ni kazi ya kuchangia na muhimu sana tuwe na courage ya kusema ukweli kwa wananchi na kuambia ukweli, kwa sababu tukikosa hiyo courage na hiyo confidence, maana yake ni kwamba hata sisi tutakapotawala tutatawala kama Chama cha Mapinduzi tu. Wananchi lazima mjue kwamba mna wajibu wa kuhakikisha kwamba Chadema inasonga mbele. Hiki kitu tunachowaomba sasa, hata sio kuwaomba kuja barabarani, hatuwaombi kuja barabarani, tunawaomba kwamba hapo ulipo chukua pesa yako weka, tena sio shilingi 1,000, 10,000. Nimesema mara kadhaa, ukipata watu 100,000 wakatoa shilingi 1,000 moja, tayari ni karibu shilingi milioni 100. Ukipata watu milioni 1 wakatoa shilingi 5,000 5,000, ni bilioni 5. Chadema inakosa watu milioni 1 kutoa shilingi 5,000 5,000 nchi hii. Na hatari yake ni nini? Wananchi mnielewe, hatari yake ni kwamba hao watu wanafanya analysis, na sio wao tu, mpaka na international community zinafanya analysis. Sasa hiki chama chenye nguvu sana katika nchi, hiki chama ambacho ni kikubwa sana nchini, hiki chama ambacho ni kina watu wengi sana, mbona wafuasi wao hawajali sana kukipeleka mbele? Sasa analysis hiyo hatari yake ni nini? Analysis hiyo hatari yake ni kwamba hii global world, mataifa makubwa ya dunia yanaanza kuona kwamba pengine CCM bado itaendelea kuwepo sana madarakani, kwa wata compromise a little bit, watafanya leverage na mataifa ambayo yalishaanza kuwa front kupigania maslahi ya demokrasia na utawala bora katika nchi yetu. Kwa sababu gani? Wataona kabisa kwamba wananchi wale hawako tayari kwa ajili ya mabadiliko, kwa sababu hata chama kikubwa cha siasa nchini kilipowataka waliraise milioni 200 kwa wiki 3, milioni 300 kwa mwezi mzima. Hii pesa inatakiwa inakuwa raised within 24 hours. For God's sake, within 24 hours hii pesa inakuwa imeshakuwa raised. Na nyie mnaonisikiliza, watu mbalimbali, wengine ndugu zangu, jamaa na marafiki, kokote mnakonisikiliza sauti hii, wengine tuko kwenye magrupu mbalimbali ya kuchangia harusi, tunachangia harusi, tunachangia send off, tunachangia shughuli mbalimbali, tunachangia mpaka misiba.
Tunafanya mpaka misiba milioni 200, milioni 300. Tuna raise hela ndani ya siku 4. Tunapata pesa kwa ajili ya misiba, tunapata pesa kwa ajili ya harusi. Siku hizi kuna harusi mpaka za milioni 500, milioni 400, hasa huku kaskazini. Maana yake ni kwamba sio kwamba watu hamna pesa, ila hamna vipaumbele katika mambo ya msingi. Hii kazi itafanyikaje? Hii kazi itaendaje mbele? Chadema ni chama ambacho kinatakiwa kikiita bilioni 10 kipate ndani ya wiki moja.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.